Tumepona. Reverend John anacheza namba 7 katika timu yetu ya wachungaji Mombasa yote, ndio mnamuona hiyo kucheza. Ah, nimefurahia. Haleluya. Nashukuru kwa sababu ya hii ni mwanzo. Mimi ombi langu ni kwamba Likoni tuwe kimoja. Amen. Yaani ng'ombe, mmeona hiyo? Mnachezanga tu nyinyi. Mnachezanga tu nyinyi. Kumchezea Mungu, mnaona? Unafanyia Mungu kazi na nguvu zote. Amen. Amen. Nimefurahia hiyo kwa sababu ya wakati. Nimesema tu leo nimekuja tu tusalamiane. Nilifurahia kuja kwenu Ng'ombeni, na kama kanisa nimesema tu tuje tu tuseme tu asante. Lakini nashukuru Reverend John ameniambia kuna sherehe ameandaa. Najua hiyo sherehe tutakuwa ndani kwa ndani katika jina la Yesu. Nilikuwa naongea na my coordinator hapo, my mchungaji wangu hapa, nikamwambia tunaporudi tutaweka mbegu ya muunganiko. Nataka hii neema iwe Ng'ombeni. Nataka hii kucheza kuwe Ng'ombeni. Nataka hii neema kuchoka kuwe Ng'ombeni. Nataka hii ibada kuanzia asubuhi mpaka jioni iwe Ng'ombeni. Bwana asifiwe sana. Naamini itakuwa ya baraka. Wacha tuilete, nitaleta my co-pastor alafu ata karibu sana, atasalamia. Huyu ni ndugu tunafanya kazi pamoja. Karibu sana, salamia alafu introduce kiongozi.
We. Ah. Amen. Sijui niseme nini, sijui niseme nini. Bwana asifiwe. Enyi watu mko moto tu sana. JERUSALEM Church. Mko moto tu sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mko moto tu sana. Ng'ombe wako moto, sio? Na nini imesimama? Unajua sasa ni ubaya. Ubaya ninaongea nyuma ya mkubwa wangu. Protocols not observed. But I can tell you. Bwana asifiwe. Unajua wazungu wanasema birds of the same feathers do what? Na ni ndege ambao manyoya yao wanafanana, wanaruka pamoja. Bwana asifiwe. Na tumetamani kuruka pamoja na nyinyi. Ah, haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Kulingana na kiongozi wangu ni kwamba tutaruka pamoja na nyinyi. Tuko mahali katika hewa, hatujafika kiwango chenu, maana mko juu tu sana. Haleluya! Mko juu tu sana, hatujafika kiwango chenu, lakini lazima manyoya yetu itafanana na yenu. Haleluya! Haleluya! Manyoya yetu lazima itafanana na yenu, kwa sababu tutaruka pamoja. Hii moto iko hapa, itakuwa pale Ng'ombeni. Nataka tufike wapi? Nataka tufike wapi? Niko na watu niliambia mahali. Wakati nimefika mahali nimeona nimechangwa moto, mimi sikasiriki, nafurahia zaidi, kwa sababu mwenye kunichanga moto ako juu. Nataka nifike mahali yako. Tutamvalisha taji ya kuwa reverend. Hivi karibuni tutamvalisha taji la kuwa reverend. Haleluya.
Hii ya Roho Mtakatifu tiririke. Ah! Haleluya! Itiririke, itiririke, itiririke. Leo asubuhi kule kwetu nilisomea wapendwa andiko moja ambalo liko katika Amosi. Bwana asifiwe. Ya kwamba wawili, je, wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawakupatana? Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Na tumepatana na Jerusalem Fire Church, lazima tupatane kila kitu, lazima tupatane kila kitu. Nasema lazima tupatane kila kitu. Praise and worship ya Ng'ombeni, lazima tupatane kila kitu. Lazima manyoya yafanane.
Amen. Mungu akubariki. Amen, amen. Sihubiri hata nifunge hii kitabu. Nifunge hii. Nifunge. Nikianza kuhubiri saa hii, nataka tu ni leo ni kujuana. Amen. Nitakuja kuhubiri siku nyingine. Haleluya. Nitakuja kunena moja siku nyingine. Lakini upendo tu ni kwamba nimefurahia haya mafuta ambayo iko hapa. Natamani kabisa. Mlikuja Ng'ombe. Na saa hii nilisema misimu ilihama. Misimu imehama. Na saa hii makanisa inakuja. Sasa Mungu abariki Jerusalem. Hii neema iliyo juu ya kasisi, tulikutana kimiujiza, akanishuhudia vile Mungu alimtoa mahali, mimi nikamshuhudia. Alitoka kwa kifo, mimi nilitoka kwa kifo. Nilipata ajali ambayo saa hii singekuwa na ubiri, nikaliitia jina la Yesu. Kanda ikiwa inanisukuma nikiwa chini, nimelala kwa pikipiki, kanda imebeba vyuma na simiti imejaa. Nikaliitia jina la Yesu nikiangalia hapo chini. Yesu akasema, mwanangu, utakufa, utaishi kuhubiri Injili. Nilipotoka pale, nilitoka na kuugua, nilimwambia Bwana, nitapepa hii bendera yako, nitashuhudia jina lako bila kuogopa. Niko hapa kusema mafuta iliyotunganisha na Kasisi John ni moja. Najua Bwana aliyetuinua. Najua Mungu anapokutoa mahali utakuwa na sababu ya kusema. Naomba tu viongozi wangu msiharaka tu, simama tu, simama tu, niwatambulishe. Nashukuru watoto wetu wa Jerusalem, mnapokutana wanasema dadi, Bwana asifiwe sana. Naomba nyinyi mnapowaona hawa, kama mtawapita, hiyo ni roho si yangu, si yangu hiyo, kwa sababu mwana lazima afanane na baba yake. Hawa wana wanafanana na baba yao. Kile kiko ndani ya baba yao kiko ndani mwao. Upendo wa baba uko ndani ya wana. Bwana asifiwe sana. Sisemi kwamba mnipendi, lakini nashuhudia kile kiko ndani mwao. Na utumishi wa Mungu ametangulia ukashuhudia. Tumekuja tu kumwambia kile mnafanya Mungu amekiona. Hii madhabahu ni kidogo. Hii mji wa ujamaa ni kidogo. Kasisi, Bwana anakuinua. Unaenda katika mataifa ya juu. Ya juu, ya juu. Amen. Njoo, alafu utasema nafasi yako tu, alafu huyu ndio mzee, mzee wa wazee ndio huyu. Mnamuona mwili kidogo lakini mzee. Aha, invitation ya mzee.